Bwana wa mabwana, wakati wa asubuhi kama hii, Yesu Kristo, unene na mioyo ya watu wako, usimame pamoja na wao. Yesu Kristo, nifanyike chombo tu, nisiwe ninaonekana mahali hapa, bali wewe uonekane, utawale na utende mema. Ee Bwana uliye mbinguni, walio wafungwa wafunguliwe baada ya ibada hii, walio wagonjwa wapone baada ya ibada hii, wanaohitaji muujiza wowote wapokee katika jina lako. We Mungu wa milele uliye na uwezo, nguvu, mamlaka na utawala, sifa na ibada ziwe ni zako, na matendo yako yazidi matendo ya mwanadamu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kubariki ibada hii. Amen. Leo nitajaribu kufundisha lugha ya Kiswahili zaidi. Nitajaribu. Huwa inanikalianga ngumu, lakini I know I will try. Wafalme wa Pili mlango wa 21 mstari wa kwanza. Manase alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 55 katika Yerusalemu, na jina la mamaye aliyeitwa Hefsiba. Akamfanya yalivyo mabaya machoni pa Bwana, sawasawa na machukizo ya mataifa aliyowakufukuzu Bwana mbele ya wana wa Israeli. Kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipopaharibu Hezekia baba yake. Akamjengea Baali madhabahu, akafanya Ashera kama alivyofanya Ahabu mfalme wa Israeli. Akajiinama mbele ya jeshi lote la mbinguni na kumtumikia. Akazijenga madhabahu ndani ya nyumba ya Bwana, napo ndipo aliponena Bwana katika Yerusalemu, nitaliweka jina langu. Akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni katika behewa mbili za nyumba ya Bwana. Akampitisha mwanawe motoni, akatazama bao, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Akaiweka sanamu ya kuchongwa ya Ashera aliyoifanya ndani ya nyumba ambayo Bwana alimwambia Daudi na Sulemani mwanawe, katika nyumba hii na katika Yerusalemu nilivyouchagua miongoni mwa kabila zote za Israeli, nitaliweka jina langu milele. Ni kweli madhabahu ya giza yapo? Ni swali. Ni kweli madhabahu ya giza yapo? Aidha madhabahu ya giza, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya uganga, madhabahu yako? Swali la pili ni je, kuna madhabahu duniani? Swali la tatu ni namna gani unaweza ukajiunganisha na madhabahu, ama unaweza ukainua madhabahu, ama unaweza ukatetewa na madhabahu. Katika kisasi kilichozaliwa na mwanadamu, watu wanaishi kwa njia mbili. Mtu huishi akimtegemea Mungu na mwingine huishi akitegemea miungu. Na madhabahu hayajali ni nani anayeinua hayo madhabahu. Anaweza akawa mdogo kwa umri ama mkubwa kwa umri. Umri si shida. Shida ni kwamba madhabahu haya yameinuliwa sawa sawa na maagano yake, maana madhabahu huinuliwa kulingana na maagano. Tunapoongea mambo ya maagano, hapo ndipo tunaongea juu ya watumishi wa madhabahu, the altar priests. Number 2, dhabihu za madhabahu. Number 3, the nature of worship on that altar. Njia za maabudu ama namna za maabudu katika hayo madhabahu.
Sasa mtu ambaye anaitwa Manase tumuondoe katika hilo Biblia, tuje katika kisasi hiki ambacho tunaishi. Madhabahu yameinuliwa na wanadamu wenyewe, wengine wakidai wanatafuta pesa, wengine wakidai wanahitaji ufanisi. Maandiko inasema in the book of Psalms 106 verse 37 inazungumzia kuhusu dhabihu ambazo zinatolewa katika madhabahu ya giza, ambazo tunaita ni damu ya wanadamu, human sacrifice. Na ndio maana mnaona kuanzia mwezi wa 7 kuendelea hadi Disemba, then tufuke mpaka mwezi wa pili ukienda kuisha, kutakuwa na dhabihu za watu wanaotolewa. Number one, in form of burning institutions, kama njia ya kuchoma mashule, kuchoma vibanda vya kazi mbalimbali, kuchoma nyumba, ajali za barabarani kila mahali, sababu ni wakati ambapo madhabahu ya giza yanahitaji damu ili kuandaa mwaka wao na kuandaa ili watende kazi yao kulingana na vile walivyoagizwa. Lakini niko na habari njema kwako, Yesu Kristo mwana wa Mungu, popote jina lako liliwekwa, popote waliinuka wakaandika wakasema umekamatwa chini yao, unaenda kutolewa kwao, ubadilishiwe roho, uwekwe roho mpya ambayo hiyo roho itatembea na maisha yako, itatembea na kizazi chako. Maana maandiko inasema alipokuja Yesu Kristo pale kitabu cha Wakolosai 1 ukianzia 13, alipokuja Yesu Kristo alikuja kuleta urejesho kati ya waliopotea, awarejeshe kwa Bwana. Nyota yako inarejeshwa leo hii, kibali chako kinarejeshwa leo hii, afya yako inarejeshwa leo hii, na chochote kilichopangwa kinyume na maisha yako kinang'olewa katika ibada hii. Ubaki ukitembea na Jehova, ubaki ukiwa umeinuliwa juu, maana hata kama kuna madhabahu hayo, kuna bado madhabahu ya Mungu yaliyo na uwezo, yaliyo na nguvu, yaliyo na mamlaka, yaliyo na utawala. Alipojenga madhabahu, maandiko inasema ya kwamba akajenga madhabahu ya miungu yao akina Ashera na Baali. Maana katika enzi hizo ni kama vile sahihi watu wanaingia katika dini mbalimbali ama madhehebu ya kuabudu shetani bila wao kujua. Wengine waingia kwa vyakula, wengine waingia kwa ndoto, wengine waingia kwa nguo, wengine waingia kwa sababu ya mambo fulani ya kuelewana nayo katika ndoto. Na nguvu za kimapepo na utawala wao zimefichwa kwa Mungu wao anaitwa the God of the oceans, Mungu wa bahari. Sasa ikiwa iko hivyo, unapata kwamba watu wengi, a good number of people, hata wale tuko hapa, how will you know you are connected to the God of the ocean? Number one, hautaki kusikia neno la Mungu mahala popote. Ukishika Biblia yako inakuchosha, unarudi unaingia mahali kunaitwa TikTok, unaanza kuchati, hautalala. Number two, uko na usingizi usio wa kawaida, yaani mtu anasinzia mpaka mchana, anatembea na bado amelala. Wewe umekuwa captured with the God of the ocean. The God of the ocean, they operate in three dimensions. Number one, wanafanya kazi wakitembea kama majini. Majini. Na majini haya yanaweza tembea kwa njia tatu, yakionekana kuwa kama ng'ombe, paka au mbwa.
Kulingana na ufalme unaotamaniwa kuingishwa. Maana kuna ufalme wa anga hii ya juu unaitwa ufalme wa wachawi. Namba 2, ufalme wa ulimwengu huu, hapo ndipo kuna miadarati na uasherati, umbwa. Then kuna mtu ambaye anapewa nguvu za kutembea kuhanga na kufanya mambo ya kiuchawi, anatembelewa na kitu kinaitwa paka. Then sasa akishakuwa initiated, anaanza kutunzwa, anaanza kuota ndoto akiwa baharini, akiwa rafiki wa nyoka, ili huyu mtu atengenezwe, afanyike vessel ama transmitter, kitu cha kubeba magonjwa na kupeleka. You have to be prepared. Sasa unaona ukiwa rafiki wa nyoka, because nyoka wanabeba ufalme wa giza. Ukisoma maandiko from the book of Genesis chapter number 3, uende mpaka ufike Revelation, utapata kwamba in Revelation we are being told the dragon of the old. Ndio maana unaona watoto wa siku hizi, maandiko imesema hawa wake aliwapitisha kwa moto. Lakini leo hii watoto wengi wanajua waganga, wanajua wachawi, wanajua mahali pengine huwezi ukaingia. Lakini leo naenda kuweka maagano na Yesu Kristo. Lazima kisasi hiki kikombolewe, lazima watu hawa warejeshwe, lazima Bwana ashuke na alete ukombozi kwa watu wake yeye mwenyewe. Nilikuwa mahali nilikuwa natengeneza kichwa changu, then I looked at that scenario, the way young people, they're living careless life. Yani wanatembea uchi, kile ameweka hapa ni sigara na pombe. Ni msichana hana nguo ingine yeyote, amevaa nguo moja tu peke yake na tumbo iko hivyo, na anatembea, na hapo kuna watu na bado wanasema hamuna noma. I pray in the mighty name of Jesus Christ, dhabihu yeyote iliyotolewa kinyume na maisha yako na kinyume ya kizazi chako ianze kuchomeka masaa kama haya, na kabla ya ibada kuisha ukaweze kuwa umekombolewa na hayo maagano yaishe, upokee uhai wako tena. Maana maandiko inasema wakati mtu amesamehewa, ameondolewa dhambi, amerejeshwa kwa Mungu. Na kama hautarejeshwa, the Bible says mwisho wako unaenda kuwa mbaya zaidi kuliko mwanzo wako. Na bado watabaki kusema kwamba tuliwaambia. Juzi nikaletewa maono, some of our children hapa wameshaingia, they have signed a contract na hawajui na hawaelewi, lakini wao wanaona wanatembea. Sasa ni juu ya pasta aingie mbele za Bwana, atafute hizi roho, apige ile madhabahu, aibomoe, arejeshe hao watu. In the mighty name of Jesus Christ, natangaza nyumbani kwenu, yeyote aliyekuwa initiated kwa ufalme wa giza, yeyote aliyekuwa initiated kwa madhabahu ya giza, natuma roho pale akombolewe leo, aondolewe ndani ya hiyo giza, arejeshewe uhai wake tena. Maana asiporejeshwa mauti inamsubiri. Sasa wakifanya hivyo, wametoa kitu kinaitwa kafara, the human blood sacrifice. The Bible says in Genesis chapter number 4, and where is your brother? Because I have heard the cry of his blood from the soil. That means blood speaks. Damu unena, damu huzungumza. Unapoona mambo fulani yanafanyika, kuna shule fulani within this locality, hiyo shule wanafunzi hao walikuwa initiated, and now there was a fight between wale wanamjua Mungu na hawa wengine, na kulipokuwa na hiyo fight, the result ni kuchoma shule.
Na bado principals najua wataona hiyo video, wanaendelea kusema hakuna maombi yanayotamaniwa shule. Nikaitwa kwa shule moja, hiyo shule kila siku lazima watoto wafitike, either form 3, form 4, all form 2, si form 1 si sana. Wakiwa wanafitika wanapelekwa nyumbani, sio mmoja, sio wawili, sio watatu, sio watano, ikawa ni tendency. Lakini principal, Mungu ambariki, akafikiria kitu moja, akasema hapana, there must be something wrong in the arena of this atmosphere. Akaniita, nikaenda hapo, tukafanya maombi. Nikamwambia kuanzia leo watoto hawa hawatafitika, hata kama kuna miungu ya baba zao, kuna miungu ya Mungu wao, na sisi tuko na Mungu ambaye halali na kuna uwezo, waletewe urejesho katika maisha yao. Hadi leo hii hajawahi fitika mtoto hata mmoja, na shule ina rana. Hiyo inakueleza kwamba kushinda anga kunahitaji madhabahu. Wewe uko na madhabahu yako? Wewe uko na madhabahu yako? Number 2, initiation. Process number 2 ni ya majina, names. Kuna majina unaita mtu ikiwa hilo jina katika usasi wake, si kizazi chako, in your generation, no, in the generation, in the flow of that name. Huyo mtu kama aliwahi kuwa mganga, huyo mtu kama aliwahi kuwa mchawi, huyo mtu kama aliwahi kuwa mlevi, basi hiyo jina ujue kwa anga inaishi. Sasa hiyo roho itatafuta huyo mtoto pole pole. Ikiwa unapigana na inajua unapigana, it will be silent, inakaa dormant until that time when you cannot realize, then inachipuka, inaingia, na mtoto anakuwa chronic, anafanya mambo ambayo hauyaelewi. Haleluya. Nimeona leo picha nyingine imekuwa posted kwa platform ya online. Sikwambii ni gani, maana nikwambia ni gani utaenda kuipata huko. Utaipata kivyako. I guess hiyo ni shule, haiwezi kosa kuwa shule. Watoto wetu wa kike, Mungu awasaidie. Watoto wa kike wako uchi, uchi, naked, playing naked, and then they are dancing. Then I was like, you people, you say you have the standards of the online posting. What is this? Na unapoiangalia imeangaliwa na watu over 1 million. Messages ziko hapo ni over 10,000 messages. That means the prophecy is coming to be the reality. At the last days, the devil will glorify himself. But I pray today in the name of Jesus Christ, hakuna mtoto wako hata mmoja atakayepotea ukiangalia, maana wewe ni mbegu ya Kristo, na mtoto wako afanyike mbegu ya Kristo, na nyumba yako ifanyike mbegu ya Kristo, na nyumba yako itakasike leo. Natangaza katika anga hii, popote initiation imefanyika kwenye madhabahu ya shetani, waanze kupiwa kuanzia saa hii, na ibada hii kitambo ishe, wakae wamekombolewa na urejesho umerejea katika nyumba yako. Nikakutana na ndugu mwingine juzi, mbia mtumishi wa Mungu, mimi naomba tu. Nilizaliwa mahali kuna pombe na kuna sigara. Pombe hainiletei shida kama sigara. Naomba unisaidie niachane nayo. Nikamwambia God will help you. You will come out of this. Naweza ona mtu anafanya kitu fikiria ako sawa, lakini upate huyo mtu ni mfungwa. Alifungwa kitambo. Alifungwa kitambo. Then number 2, number 3, what makes people wanakuwa initiated easily? It is a demand of super speed, financial success. A demand of super speed, financial success, Or financial breakthrough or financial prosperity. Kuna wakati niliwaambia niliitwa mahali. I was given a lot of money. Nilipewa pesa nzuri. Good money. In fact, ningechukua hiyo pesa singekuwa hapa, ningekuwa mahali kwingine. Because ukiona hii envelope kubwa inakaa kiuniana, inakaa mzigo, hiyo lazima ikae ni pesa mzuri. Na hapo nilikuwa nimeenda na gari ya BN. So BN ingekuja ikiwa imejaa. And then immediately I had a voice, don't dare. Don't dare. And then I said, God, you are not serious. You called me here. I've done what I was supposed to do. Why are you against this? That is in me now. Sasa nikikuja ndani, nikiwa ndani ya gari nasema, roho ingine inaniambia ile pesa umeacha ni mingi sana. Nikamwambia yule mwanadada, ikiwa hii pesa mlimaanisha kumtolea Mungu, mtaileta kwa madhabahu muiwache huko. Aliniambia hatuwezi kanyaga kwa madhabahu na hiyo pesa. Ni either uchukue ama ibaki hapa. I chose to leave it there. Amen. Then later on she told me, I offered you almost a billion, lakini ulikataa. Nikamwambia there is no problem. Let me live on my own life. Amen. Papo hapo baada ya kuomba kwa muda sasa, Mungu akaja kunifichulia siri fulani, nikajua kumbe ningechukua ile pesa sasa singekuwa na nguvu halisi za kutumia, ningekuwa nategemea utawala wa kimapepo unipe nguvu nitumie, na mimi nipeane kafara kwao. That is why you see there are some churches unaingia, kifo inaanza, kifo inaanza. Inamaanisha there is something wrong with that altar. Na usipokuwa na macho ya kuona, hata wewe bado utakufa. Hallelujah. But on this altar I have made a covenant with God. Yeyote atakayeingia huko anafunguliwa, abaki akiwa huru, arejeshwe na uhai ule wa kitambo ndani yake. Amen. Ufalme wa shetani usiwahi dharau, iko na nguvu. Over this week we had a given deliverance and the owners of that custody, they were saying walishakamata huyo mtu kitambo, wakamfunga kwa chupa, wakamzika kwa kaburi la mama mkwe. Pesa zake zikazikwa kwa hilo kaburi, mali yake ikazikwa kwa hiyo kaburi, nyota yake. Hapo ndipo hiyo roho ilisema, na nyota yake tuliichukua, bado tukaizika kwenye hiyo kaburi ya mama mkwe. Then the demons zikareveal, zikasema it is because huyu mtu alizaliwa na nyota kubwa zaidi. Ninaomba leo kwa jina la Yesu Kristo, popote walizika nyota yako itafichuliwa leo, utaondolewa pale leo, upokee nyota yako, usonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Nyota yako ya maisha lazima irejeshwe, nyota yako ya afya lazima irejeshwe. Hakuna madhabahu yeyote iliyo na uwezo wa kukuweka chini. Mtu anisomee the book of 1 Samuel chapter number 5 verse 4. 1 Samuel chapter number 5 verse 4. Hakuna popote. Yesu Kristo ako na uwezo na ako na mamlaka. Ametupa nguvu, ametupa mamlaka, ametupa uwezo. Kwa hivyo hiyo roho lazima itolewe kwako. Hiyo roho lazima ihame. Hiyo roho lazima ikuachilie.
Magonjwa watu wanaugua, mtu anaugua cancer, pneumonia, chest pain, sijui what, usasi na vitu zingine. Those things, they are demonic. The altar of darkness has taken over your life. Na wakati umekamatwa hivyo, unabaki ukiwa bure. Lakini aliye hapa utakuwa bure. Hata kama umewahi kuwa bure, I pray in the name of Jesus Christ. Hata kama walikuweka katika anga gani, hiyo anga leo unatolewa, urejeshewe uhai wako. Hiyo anga unatolewa, urejeshewe maisha yako, ili uishi tena, usikuje kumaliza mwendo ukiwa umechoka. Heri umalize ukiwa unafurahia. Majaribu yanaweza kuwa katika maisha yako, lakini kuna Mungu mbinguni, Mungu wa urejesho, Mungu wa uzima. Ninakutamani Bwana. Tamani huyo Mungu peke yake. Ako na uwezo, yeye ni tumaini. Ako na uwezo, anatenda mambo yote kwa neema na rehema. Anainua watu wake wanaomtamani kumjua, wanaomtamani kutembea na yeye, wanaotamani kuinuliwa na Jehova. Lazima wainuliwe, maana Bwana yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni Mungu mkuu. Basi Wafilisti walikuwa wamechukua sanduku la agano la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti walichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la agano la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la agano la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika fatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu peke yake. Madhabahu yeyote iliyokukamata ikaondoa nyumba yenu katika uwepo wa Bwana inaenda kuangushwa leo, ibaki ikiwa kiwiliwili, inaenda kung'olewa leo, ibaki bila uhai, ili wewe upokee uhai. Haya mambo mnayaona leo, majini, mapepo, mashetani, wachawi, waganga walikuwepo na wapo in advanced way. Wapo. If you are here and you have ever been diagnosed with barrenness, enda uzae katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Ikiwa uliwahi ambiwa na madaktari tumbo lako limefungwa, tumbo lako limefunguliwa, enda uje na watoto kwa jina la Yesu Kristo. Niko na watoto 7 naachilia kwa anga. Only one who is a female. 6 of them ni wanaume. Hata yule atakaye watch hii video baadaye na ulikuwa diagnosed na utasa, enda uzae watoto na ufurahie kwa jina la Yesu Kristo, maana nguvu za miungu hazina uwezo juu ya Mungu. Mungu yuko juu yao. Do you know ni kwa nini umeshindwa? You have failed because In most cases, you don't practice the three principles of winning in the altar in the kingdom of God. Nitawafundisha hizo. By now I might mention. Number one is prayer. Number two, sacrifice. Number three, persistence. I saw another person arguing that Jesus is the last sacrifice who was sacrificed. We agree it is okay, but is the last sacrifice in the grace of deliverance, kwa kuleta ukombozi wa dhambi. But in whatever thing you need. Hallelujah. Can you read the book of Psalms 106 verse 37? Quickly. Psalms 106 verse 37.
They even sacrificed their sons and their
Wewe, soma kama mtu mwenye alienda shule.
They even sacrificed their sons and their daughters to demons.
Rudia tena.
They even sacrificed their sons and their daughters to demons.
They even sacrificed their sons and daughters to demons. Now we want to analyze the even. Yeah? They even. That means there before they had already sacrificed something and they were told it is not enough. And then they said, now we will sacrifice our own sons and daughters. Acha niongee maneno ya kwetu Kitui, uchane na hapa Central Kenya. Pale kwetu nyumbani, ikiwa unatamani kufanyika mchawi mkubwa, yule mtoto wako unayempenda sana, ukienda kwa madhabahu ya waanguzi ama waganga, huyo ndiye kitu cha kwanza unaitishwa, besides mali na vitu zingine. Huyo ndiye mtu wa kwanza unaitishwa, yule unampenda sana, the heart of your life. Sasa unamtoa kama dhabihu. Ukishamtoa kama dhabihu, then utaambiwa uongezee watu wengine wangapi? Wanne. Ukishafikisha hao watu wanne, then utaambiwa, sababu sasa umefika mahala ambapo unatawala na kitu kinaitwa killing chronic spirits. Sasa utaambiwa usimamie maeneo fulani ili usababishe ajali na ufanyike malkia wa hayo maeneo ama prince wa hayo maeneo, kama ni huku ama ni Thika Road ama ni Mombasa Road. Sasa hapo unapewa masaa yako ya kufanya kazi. Ukihitimu unatumwa back to baharini. Pale baharini uende kutengenezwa, ufanyike mkuu wa jeshi la kimapepo. Sasa utumwe back. Hapo umekuwa umekunywa damu, wewe sio mwanadamu, wewe ni mnyama. The first time I was supposed to be initiated to the kingdom of darkness, it is the year 2009. And I said no. Everybody left me. I remained alone. I will never forget that night. Some of my innermost people, including my parents, they said we have no option. We want to witness how he's going to die. Because there were two things. Either I agree or I disagree. If I agree, I will be given powers. If I disagree, they will take my life. I chose them to take my life.
And then one of my friends who was already initiated akaniambia, "We mister, haujui kile unafanya. This life is good." Nikamwambia, "I cannot." He said, "They are coming at night and they will take your life." I said, "There is no problem." I called my father, told him, "Dad, if you will make it to this place where am I, just come. You witness as I leave the earth." I called my mom and I said, "Mom, goodbye. Take care of your sons and daughters, but for me, I'm leaving this world." Wakaanza maombi, wakafika wakachoka. Then at that night, nyumba iliwaka mwangaza yote mzima. Nje kulikuwa na vitu zinaanguka mzito, that voice. Nikaamuka, nilikuwa nimevaa vesti peke yake, sababu nilikuwa nimeenda kulala kidogo. Nikapiga magoti nikasema, "Yesu Kristo, nimekuja kwako. Yale niliyotenda duniani yote mabaya na maovu, nisamehe, na roho yangu ipokee, unioshe, niwe kwa ufalme wako. Kama huu ni wakati wangu wa kuondoka, sitaweza kuingia kwa hawa watu, lakini wewe unikomboe kwa jina lako. Ikiwa hauhitaji niende, basi na wao wafe kwa jina lako." Babangu hakuweza kuamuka, but aliturn akaniangalia, sababu alikuwa amekapwa hapa na ako hivi with the demons. I was alone. Mwili wangu uka freeze, siwezi enda mbele, siwezi enda nyuma. So I waited that death, but I thank God. Immediately kukawa na another light which was brighter than this one, and I had a voice, "You will not die. I am standing here. I've come for your rescue." Then my body was electrified. Nikainuka, nikaanza kuimba, nikafungua mlango, only to open the door. Nikapata paka kadhaa wamekufa na umbwa wamekufa. Nikasema, "Jina la Bwana litukuzwe." Nikaenda nikaombea mzee, nikamwambia mzee, "Receive power and rise up in Jesus' mighty name." That is why unaonanga mimi hakuna mchawi ninamuogopa, hakuna mganga ninamuogopa, na bado nitaenda kuwa mkaidi zaidi. Hata wewe pokea roho, ufanyike jeuri katika ulimwengu wa kiroho, ufanyike jeuri katika ulimwengu wa kiroho. Popote wanapokutafuta usiwahi patikana, wao wapatikane. Amen. Ukiona ninakwambia siogopangi mtu, sio kiburi. I've gone through that service. Hallelujah. Siku ingine nilipangiwa kupigwa risasi huko huko Juja tu, lakini risasi zikipigwa sikuwa huko, sikwambii nilikuwa wapi. Mara mingi nakaa nje kwa maombi. Hata kuna wakati tumekuwa na hawa wakafikiria mimi ni mjinga, ninawaambia niko mahali fulani kwa maombi. Nilipiga simu na napiga simu na iko na kitambaa. Mimi sio mjinga. Hii kitambaa imefunika simu, nikipiga I dial the number, napiga nikiwa nimeifunika. Uko wapi? Nikaona right mahali imewakia, hawa watu wako huko. Nikatoka nikaenda zangu. Praise the name of the living God. Shetani sio rafiki ya mtu hata kidogo, lakini yeyote aliyewahi kuwa mchawi amebeba jina lako, amebeba picha, amebeba mchanga wa nyayo zako, amebeba damu ya tumbo yako. Leo hii naanzisha ibada ya kulipisha kwao kwao. Praise the name of the living God. Sikwambii nini nafanya, lakini kuna kitu moja nataka kufanya. Hallelujah. Very soon I'm on my way to South Africa, then from South Africa, then I will get to Nigeria, then Nigeria I will be back to Kenya. I'm laying my foundation. Naweka msingi wangu na Jehova.
Ya kwamba wakati ambapo nitaanza kusimama na kutembea kwa anga za juu, haya madhabahu yashikilie kila mmoja. Using'ang'ane kwa nguvu zako, haya madhabahu ya kuinue, yatembee pamoja nawe. In the mighty name of Jesus Christ, yeyote anayepeleka picha yako ama anayepeleka nguo yako kwa madhabahu ya giza akamatwe, afe kabla ya wakati wake. Huwa wengine mnasema ya kwamba tunaombea watu wafe. Kama tunawaombea wapone, ni vizuri tuwaombee wengine wafe. Halo. Watu wengine walipanga wataenda hospitali waue mtoto, waseme mtoto ameuliwa ama wamfanyie deformation. But I said in the name of Jesus Christ, Father, nikiwa nimesimama hapa na dhabihu ya hawa watu katika jina la Yesu Kristo, natuma magonjwa nyumba nzima, wachanganyikiwe na hayo magonjwa. Wakiamuka asubuhi wanatamani waende hospitali, wote nyumba mzima wanakohoa. Kuna mwenye anainuka, kuna mwenye ako na nguvu, ni kukohoa na kizunguzungu. Natuma hiyo kizunguzungu pia kwa madhabahu yoyote inayopanda kinyume na maisha yako, inayoinuka kinyume na wewe, wapiwe hadi waitishe msaada kwako. Nyinyi ni watu wa kupigana na mapepo. Mapepo yako, na kama hujui yako, yasubiri kwa nyumba yako. Shetani sio rafiki ya mtu. Kuna wale mnajua, nilikuwa hapa nikasema, Father, in the mighty name of Jesus, huyu mtoto hatawahi kufa, hatawahi fanyiwa deformation yeyote. Napanga huu mpango, natuma roho ya mateso usiku wa leo. Wakifika usiku saa 8:30, kifua ni kizito, tumbo imejaa, hawakuinuka nyumba mzima, na mtoto akazaliwa, akabaonza, akaingia ulimwengu huo. Na leo ninatangaza huyo mtoto atafanyika kiongozi katika taifa hili, na atafanyika nguzo katika taifa hili na kwa wazazi wake. Lakini shetani lazima aibike, lazima aibike. Sasa wanakohoa, wanaenda hospitali, wanaambiwa wao sio wagonjwa. Mchawi ni mimi na niko hapa. Hata wakinisikia kuna kitu watafanya. Kuna mmoja amebaki mahali anatembea hivi, nataka kutafuta Mungu, nimwambie Bwana, huyo mtu kama atakuja kwako aombe msamaha, miguu yake inakata, mikono yake inakata, leta na malizia tumbo. Usiwahi kuwa na msamaha na mchawi na madhabahu yake, wacha ateseke hadi atembee kwa tumbo. Tunajua pastor, usiombea mchawi afe, muombee aishi. Wewe akiua wa kwako, basi niambie niombe akuue awe na watu wa kwako, lakini sio wa mwingine. Hata kama ni mama yako, namwombea akufe. Mwezi wa 7 naanzisha ibada za kuua wachawi, na hiyo mti lazima ianguke, ipende isipende, ipende isipende, lazima afe. Halo, ikiwa wao wanajimbia watu kaburi, mtu anisomee kitabu cha Amos mlango wa kwanza mstari wa 6. Ikiwa yeye anakupangia mabaya, wewe fikiria, baadhi yenu hapa ndoa zenu zilichukuliwa na mpango wa kando wako hapo, anajipiga kifua, anasema unajua, do what you can, there is no problem. I'm beginning a war on this altar. I'm sending the power of God. Imtafute popote alipo. Kuna mwingine ako hapa Kasarani, tangu mwaka moja na miezi 6 inaenda kuisha, hajawahi toka hospitali. Kisasi chake kinamwaga uzaa, hawezi vaa nguo yoyote. Mnajua vile anavaa, na hizi wanafanya msafara hapa tu Kasarani. Lakini mara ya kwanza nilimwambia ondoka kwa hiyo ndoa, achia mwenyewe ndoa yake.
Akasema mimi nimekaa hapa miaka na ninakaa hapo kwa lazima. Kanijia kwa ndoto akaniambia sasa utatu. Nikamwambia ni sawa. Shai yuko hospitali. Yule dada alipokea ndoa yake, wanaishi na bwanake, wanasonga mbele. Aliyempenyea hayo mabaya ana kitanda cha hospitali, hawezi toka hapo. Akitoka hapo ni wakati amekufa. Kwa hivyo leo nakupa roho ya uhai ndani yako, na nakupa kitu kinaitwa spiritual bullet proof. Unakaa protected spiritually. Receive the spirit to protect your life, to take you to another land of life in Jesus' mighty name. Mtu mwingine alikuwa ananiambia ile choo yenu tunawajengea pale, saa hii tukiongea tutaenda huko muiangalie, msiseme tunafanya kazi ya bure. Saa hii vile tunaongea hivi, it stands at 660,000. Hapo tu mahali imefika 660,000. Sasa mchungaji mwingine alikuwa anasema, na sasa hii ni ya nini? Wewe kama uone ni ya nini, mimi naona mahali tunaenda. Praise the name of the living God. Hata wewe leo Mungu akubariki. Hizo siku za kuteseka ziishe, uishi maisha mengine, uishi maisha mengine, uishi maisha mengine, uishi maisha mengine, maisha ambayo wakikuangalia amfanani nayo, sababu ile mjengo ni ya makanisa ambayo imeishi Juja miaka mingi. Alafu ndiye akaongezea akasema, sasa kwa vile umejenga hii, sasa ni kutafuta miti. Nikaifunga masikio nikasema, wewe siwezi endana pamoja na wewe. Hauwezi jenga choo ya 600,000 na inaelekea iende almost 800,000 then ujengee watu kitu kama hii. Heri tukae kwa jua, tutafute Mungu aliye na pesa, alete pesa, umjengee nyumba ya maana, na wakati unamjengea na wewe ujenge za kwako. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Niliomba Januari nikasema mwaka huu it is the year of completeness. Completeness means extraordinary actions, extraordinary happenings, extraordinary expansion, extraordinary increase, extraordinary appearance. Amos 1 mlango wa 6, 7, 8.
Thus says the Lord, for these transgressions of Gaza and for war, I will not turn away its punishment, because they took captive the whole captivity to deliver them up to Edom. But I will set a fire upon the wall of Gaza, which shall devour its palaces. I will cut off the inhabitants from Ashdod,
Ashdod ama Ashdod.
And the one who holds the serpent from Ashkelon. I will turn Ashkelon.
Ashkelon.
I will turn my hand against Ekron, and the remnant of the Philistines
Philistines.
Philistines shall perish, says the Lord God.
Mwingine anisomee na hivi. Ama another version.
The Lord says, the people of Gaza have sinned again and again. And for this I will certainly.
Unajua wewe ni mwanaume. Na nilipokuwa kwa scouts nilikuwa nasema hey, hey, left right, left right. Hebu soma hivyo sasa.
The Lord says, the people of Gaza have sinned again and again. And for this I will certainly punish them. They carried
Now, nataka utoe the people of Gaza and say the people of New Life, Juja.
The people of New Life, Juja, have sinned again and again. And for this I will certainly punish them.
Send fire upon the city walls of Gaza and burn down its fortress. I will remove the rulers of the cities of Ashdod
Oh. Endelea.
and Ashkelon. I will punish the city of Ekron, and all the Philistines who are left will die.
Aha. Yeyote aliyekupangia mabaya pale ambapo unakaa, umekuwa ukiyaona kwa muda, lakini wakati wao ni leo. Natuma moto kwenye mapango yao, natuma moto kwenye anga zao, waanze kuchomeka moja kwa moja, waanze kukamatwa moja kwa moja. Mateso yako yafike mwisho leo. Ah, yeah. Jehova ashuke kwao akiwa na nyundo, akiwa na shoka. Hata wakati Mungu alichoka, niambia malaika wa kifo, nenda mweke damu katika milango ya wana wa Israeli, wao wasiuliwe, nenda muue hao watu. Kwa hivyo heri mchawi akufe mapema kabla uwe uzao wa nyumba yako. Emoji naipangia. Nikishamalizana na Kiambu, naingia Nairobi, naingia Murang'a, naingia Central Kenya. Nikiingia Central Kenya napanda hivyo tu. Kuna roho iko ndani yangu haijawahi fanya kazi. Siku yake itafika. Haukuzaliwa upitie mateso mpaka kwa jeneza. Yaani mtu anakufa ako na uchungu, anasema Bwana Yesu, nimeshakufa kwa uchungu. Tunakufa kwa uchungu kwa sababu hakupata njia ya kukombolewa. Kisasi chako kikombolewe, kisasi chako kiishi tena katika jina la Yesu Kristo. Haiwezekani mtu unapata pesa, pesa inapotea. Nenda kwa ufalme mwingine, nenda kwa watu wengine. Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Mungu wetu ni Mungu wa kuinua. Mungu wetu hakosi lolote na chochote. Anakuponya for free, anakuinua for free. Nisome the book of Jeremiah chapter number 3 verse 3. Wakati unaishi katika dunia hii, kama ulikuja kusindikiza watu na kuomba uende pale, wanasema Mama Maria tuombee kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Maria mama yetu, mama ya Yesu Kristo, tumekuja kwako siku ya leo, uende akuombee. Jeremiah 3:3.
Therefore, the showers have been withheld, and there has been no latter rain.
Therefore,
You have had a harlot's forehead. You refuse to be ashamed. You refuse to be ashamed. Will you not from this time cry to me, my Father? You are the guide of my youth.
Kuanzia leo natangaza kwa nyumba ya mchawi kukose mvua, aishi jangwani, ateseke jangwani, akose kila kitu, kusiwe na mvua kwa nyumba yake until aombe msamaha mbele za Bwana. Haleluya. Kujua kupigana kwa madhabahu, madhabahu inaweza pigana kwa ajili yako. The book of Judges chapter number 6 verse 24. Tukiteremka. I want to show you something. Usipojua kupigana kwa madhabahu, hakuna atakayepigana kwa ajili yako. Sijui kama ni Waamuzi ama Waamuzi, either of the two. Judges. Nisomee kwa haraka. 6 as from number 24.
So Gideon built an altar There to the Lord and called it the Lord is.
Gideoni akajenga madhabahu pale na akayaita jina. Lakini ukirudi juu, Mungu alikuwa amemwambia Gideoni, ikiwa ulizaliwa katika haya maeneo na katika haya familia, basi tafuta sadaka, sacrifice. Gideoni akamwambia sina. Mungu akamwambia Gideoni, nenda uchukue ile ya babako ya miaka 7 uende unitolee. Niseme hivi kwa unyenyekevu, ukiona kwenda mbele za Bwana na dhabihu yako ni gharama, subiri uone kile shetani anapanga kwa ajili ya maisha yako. There is power in sacrifice. Ikiwa wanaoabudu sanamu wana sacrifice kwa ajili ya sanamu zao, na dhabihu hizi huenda kulingana na vile ambavyo umebarikiwa. Just imagine an MCA anaenda kwa madhabahu na sacrifice ya 5,000. Amen. Mwalimu wa primary anaenda kwa madhabahu na sacrifice ya 5,000. Yule mama anauza mboga pale anaenda kwa madhabahu na sacrifice ya 5,000. Na Mungu anaangalia hao watu. Na Mungu anasema, let you come to me according to the way I have blessed you. Right? Sasa sisi wote tunaangalia hiyo kikombe. Mimi hapa every service kuna ile nadili nimeweka na Mungu hapa, nikikuja huko ikae ni kesha, ikae ni zile services tunakuwa nazo. Mimi nakuja hapa, si mnaonanga mimi siambiange mtu atoe, si mimi siambiange mtu atoe. Ukijua kutoa, tafuta envelope, mtolee Mungu. Si nilikuwa nakaa TikTok. Nilikuwa nakaa TikTok live, nikaona watu wengine wananiambia umekuja hapa upate sadaka. Niliachana nazo na huko because I'm not doing this work ndio nipate sadaka. No, I'm doing it ndio mtu abarikiwe na mtu afunguliwe kwanza. Mwingine akakuja hapo TikTok akasema you prayed for me, nikafunguliwa. Kuna pesa yangu ilikuwa imezikwa mahali 110,000. Kesho asubuhi natumana 1,000, 11,000 kwa madhabahu, maana ilinifungua sababu nimeona huyo Mungu. Kesho ikakuwa kesho. I saw another message. Man of God, pray for me. Ile pesa iliisha, nilisahau kumtolea Mungu. Sasa iliisha aje na hukumtolea? Praise the name of the living God. Hata kama alibaki na hiyo, bado mimi nasonga mbele. Ile pesa ya mjengo tulikuwa nayo, it was 500,000. Ukiniuliza vile hiyo 160 ilikuja, mimi siwezi kuambia. Nilifika mahali chuma zinahitajika, zile zimebaki, everything inahitajika, kila kitu inahitajika. The quotation ya fundi na ile pesa imebaki kwa account hazipelekani. I have 24,000, the demand is 120 something thousand. Na umeambia fundi waendelee na kazi. Nikasimama hivi nikaangalia juu, nikamwambia Mungu, Mungu, kila kitu niko nacho nimeleta kwako. Sasa hapa nimefika, niko mwisho. Hii kazi lazima isonge mbele. Ee Bwana, ikamilike.
In a few minutes time nilikuwa nimekosa kitu kama 28,000. Aliyetoa hiyo pesa siwezi kuambia ni nani. Hata mimi simjui. Nikatulia 28,000. Nikamwambia Mungu, wacha wafanye kazi, kesho hii pesa ipatikane, hii kazi iishe. Na iliisha mpaka hapo. When you seek God diligently, He will give to you. Hawezi kosa kupeana kwako. Amen. Huwa anawaambia mkienda hospitali kujifungua, enda madhabahuni kwanza. Ukienda kufanya jambo lolote, enda kwa madhabahu kwanza. Umesikia nikisema juu ya mtoto fulani? Nilitolea mamake unabii nikamwambia haupiti tarehe 25. Hata kama walisema next month, haufiki. 25 lazima ukae na mtoto. Kaniambia pastor, hapana. Walisema tarehe 31 ama tarehe 1. Nikamwambia and I have said. Saa 10 na dakika PM tarehe 25 nikaona message kwa simu yangu, amezaliwa ndio huyu. God is accurate. Lakini kile alichofanya, alitangulia kwa madhabahu. Sasa roho ikitumwa kutoka kwa madhabahu itafutane na watezi wake. Wakianza kukohoa usiku, mpaka saa hii wanakohoa na si wafungwi, wacha wakohoe kidogo, mama apone kwanza. Praise the name of the living God. Yeyote aliyekupangia mabaya aingie katika hiyo jela. Hiyo jela alikuingisha na yeye aingie katika hiyo jela, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa hivi mkiangaliana hapa mnaona mko kila mtu ako sawa. Wale deliverance ianze, ndio utajua kuna watu wanaishi ndani ya watu. So Gideoni akaambiwa na Mungu, nenda ujenge madhabahu, maana baba yako alikuwa anaabudu sanamu. Wewe Gideoni hautaabudu sanamu. Enda unijengee madhabahu. Endelea kusoma.
And now it came to pass the same night that the Lord said to him, "Take your father's young bull, the second bull of 7 years old, and tear down the altar of Baal."
And tear down the altar of Baal. Alafu wewe unaenda kwa watu ambao wamekunywa pombe na meno yao ni redi na wamekaa chini kwa kitambaa ambayo ni ngozi ya ng'ombe aliyouliwa kitambo, anarusha mawe huko, anarusha ingine huko, anakuambia acha nikwambie ukweli, enda ulete mafuta ya Kalibakal. 1 liter is 1 million. Jinga wewe. Niliendanga Oyugis kwa mganga nilipofika mwisho. Nikakalishwa kwa nyumba bwana. Mganga mwenyewe anakula samaki na ugali. Tumbo ni kubwa, mimi nimeenda pale niko njaa. Kitu cha kwanza consultation fee 500 nikalipa. Registration fee 200 nikalipa. Service fee 5000. Nimefanya mjengo, nimesave pesa, naenda kwa daktari anisaidie. Ako na uteo. Uteo hii ya Ukambani. Mnajua uteo yetu ya Ukambani kwetu? Uteo ya Ukambani kwetu imetengenezwa na hizi ni za Manila, right? Sasa hapo ndio amewekelea kitu kingine karedi kana hivi kanachomoa shingo hivi. Akaniwashia mshumaa, akaniambia hapa stima haitakikani, mshumaa ndio inafanya kazi. Kawasha mshumaa. Akaniambia unaona hiyo kitu eh?
Lazima hiyo pesa wekelea hapo. Na ako na Biblia, Holy Bible nyeusi, nikawekelea hapo. Akaniambia sasa ninaondoka, wazee wataanza kuongea na wewe. Hapa kando kuna kitanda ambayo hata kunguni hawezi tamani kukaa kwa hiyo kitanda. Kitanda chafu, mattress ni kama ile ya 190334. Nikakaa hapo, nikaambia Mungu, nikitoka hapa sitarudi tena kwa mganga mimi. Wazee wakaanza kutembea kwa hapa juu. Hapa juu yako kuna kitu inakaa kama kakitu tu kanakaa, vitu zinaanza kutembea hapo juu. Nikasikia kama ni roll ya waya imeachiliana pale chini ya kitanda. Nikasema huyo ni nyoka na anakuja sasa kunilamba mimi. Hai. Najua kuagiza hiyo rumu ni giza peke yake. Haina dirisha, haina mlango. Pale uliingilia pameshafungwa, pakaongezewa kitambaa. Uko hapo peke yako. Halo bwana so and so, yes. Unasumbuliwa na hii na hii na hii na hii. Yes. Sasa tunataka kukusaidia kama wazee. Sasa ili usaidike, saa hii unahitajika shilingi 27,000. Sina. Alafu ukishapata hizo unahitajika kununua mafuta ya kuchoma sacrifice kwenye haya madhabahu. Mafuta lita ngapi? Lita 20. Yanaitwaje? Palpakal. Lita moja ni pesa ngapi? 100. G1 million. Sina, lakini niko na pesa kwa bank. Natafuta mbinu ya kutoka hapo sasa. Tutakupa ruhusa, hata kufanyia lolote. Uende utoe hiyo pesa. Utakuja kesho. Kesho mapema niko hapa. Mlango ukafunguka. Nikaona nje, nikatoka nje. Nikatoka hapo nje hivi nikapanda pikipiki. I said Jesus, never, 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 never. Nikachomoka. Nilipofika nyumbani, sikuambia wazazi wangu nilikuwa nimeenda wapi. Ulikuwa umeenda wapi? Nilikuwa nimetembea kidogo. Tangu hiyo siku sikurudi Oyugis. Rafiki yangu mwingine akaja akaniambia huyo alikuwa mbaya, kuna mwingine mzuri. Tukaenda sasa. Kuna sehemu ya kwetu inaitwa Isinta. So tukaenda hapo tukafika. Tulipofika nikaambia Mungu, kama ni kitu ya kumwaga damu isiyoifanyika kwangu, sababu I know what you call blood covenant. Nikafika hapo nikapata mwanamke mwingine ambaye hajawahi zaa for long. Amenyolewa nywele kipara. Hai. Sasa amekatwa hivi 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 hivi, damu inatoka hivi. Na yule mganga anamwambia vile damu inatoka hivyo ndivyo nafuta hizo vitu zinakuja. Akatolewa vitu zingine mingi zinatoka na hiyo damu, anafutwa damu kwa kichwa. Then kidogo akaambiwa ile kuku uliambiwa iko wapi? Nikaona hapo ndio niliona kuku anakatwa kama tissue paper. Anashikwa na sungushwa hivi, anafurutwa hivi, shingo inatoka. Hiyo kitu imeisha. Mwingine akaingia, mwingine akaingia, mwingine akaingia, mwingine akaingia. Sasa ikafika wakati wangu. Kumbuka niliambia Mungu, kama ni kitu kinahusisha damu usinihusishe huko. Kufika tu hivi kwa mlango, akaniambia sigara zimeisha. Na saa hii kitambo hizo sigara zikuje, itakuwa jioni. Mapepo hayafanyi kazi jioni mpaka kesho asubuhi. I said thank you. Nikarudi nyuma nyuma, nikatoka hadi leo hii nikajua kumtegemea Mungu peke yake. Kwa hivyo mganga si mtu mzuri. Praise the name of the living God. Ikiwa Yesu Kristo alinitoa hapo, leo ninakuhubiria hata wewe pokea
sehemu ya roho niliyopewa na Bwana. Pokea hiyo roho,
usonge nayo mbele. Pokea hiyo roho.
Ulifanya makosa gani? Mungu akusamehe na Mungu akubariki. Amen. Mungu akusamehe na Mungu afanye nini? Mungu akubariki. Mungu anakuanga Mungu wa msamaha. Na Mungu akishakusamehe hakuna mtu atakaye kuhukumu tena. Sema, njooni kwangu enyi mliotenda dhambi mkachafuka, niwasamehe niwasafishe. Mika chapter number 5 verse 12 inasema ya kwamba, and I'm coming to cut down the heads of sorcerers and witches. Kama unataka mchawi aishi, uniambie leo nikuombee wakuje kwako. Si ndio? Wafanye msafara kwako. Kwanza nikuitishie wale wa kwetu Kitui, ile sehemu ya kwetu, kuna wale ambao tunawajua, anakimbia uchi mnyama, alafu anafika mahali anaruka hivi kwenda juu. Ni watume hao wakuje kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Nani anataka niwaambie wakuje kwako wafanye ibada leo usiku? Amen. Kila maagano yaliyofanyika kinyume na maisha yako na yeyote aliyeipanga iishe katika jina la Kristo. Amen. Iishe kwa jina la Yesu Kristo. Upokee uhai, uishi na Mungu atembee na maisha yako. Simama kwa miguu yako.